Vipi? Kuna mtu anauliza kama uko kwa mahusiano.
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 Kwa sasa hivi
Kwa nini? Kwa nini hivi? Unajua bado sijakuelewa ama fans zangu mmeelewa kweli? Drop a comment tuone kama mmeelewa.
Mahusiano kwa sasa hivi yana ugumu.
Yana ugumu kivipi? Tuelezee.
Na mbona wataka kujua kuhusu mahusiano yangu?
Hata mimi si peke yangu, hadi mafans wanataka kujua kama uko kwa mahusiano. Unajua kuna mtu labda anakumezea mate pale.
Haina shida, yaendelee tu kumeza mate, yataisha.
Sawa, tuelezee kwa nini mahusiano au yuko kwa mahusiano? Ni heartbreaks nyingi ama?
Kwa sababu yeah, I've been in a relationship for about 4 to 5 years.
4 to 5 years.
In that relationship imenihaunt sana kwa maisha yangu. That's why nimeamua tu kuwa free mode. I enjoy myself. Unaona vile niko hivi? Niko free, hata naweza kuhug kwa sababu I'm not dating for love.
Na unajua mimi na date.
You're dating.
I am dating.
Hiyo ni scam.
Lakini sasa kwa nini au date? Tunataka tueleze kwa nini udate. Changamoto gani ambayo umeipata ndio ukakosa kudate?
By the way,
Ama ndio ukasema huwezi date?
kwa relationship yangu nimekutana na changamoto mingi sana.
Kama gani?
For the first time I had a guy nilikuwa nampenda. Tume date for long, but saa ikatokea ikawa ni msee anapenda raha na mi hiyo that time sikuwa hata najua usanii ni nini, so I was just like busy, nilikuwanga hadi mshy na yeye alikuwa msee like anakaa kama public figure.
Sasa na huyo guy alikuwa yeye bado ni mwigizaji wa filamu ama alikuwa ni dancer ama
Like alikuwa like a DJ, unajua DJ, na mi ni actor, actress.
a DJ na wewe ni actor, actress, yeah. Yeah. Sasa mna date mkiwa kila mtu ako position ya tuseme ya social media. Okay.
But that time wakati nilikuwa na date naye, mi hata social media si kukua sana. So it happened like, si unajua tu ma DJ vile wanakaanga na mapenzi ukweli yana wivu.
Ngoja mimi sijui.
Haujui.
Tueleze fans wetu.
Like utampata like ameenda like kuchapa ngoma club, ako na lapia yake hapo hivyo like imeandika namba.
Wanakuanga aje?
Sasa unapata ni mademu wengi wamechukua hiyo namba. Sasa like unapata amekuachia simu yake, unapata demu anakupigia. Hadi there is a day to me like nikampata tu offside hivyo na
Ngoja ngoja, amempigia. Unajua ni kazi amempigia, amemwambia kuja kazi kwa mahali fulani.
kazi aje, kuna vitu zingine si za kazi.
Ulijuaje ni ako na mahusiano na huyo demu mwenye amempigia?
I had a chat with that girl, na si girl mmoja, ni magirls tu wengi. So hadi na chip in naingiza that girl box, kumbe unapata ni girl pia anakatia msee wako.
Ngoja, unaingiza demu yako box. Demu
Naingiza demu wa babe wangu namuingiza box.
box. Unajifanya mwanaume.
Najifanya babe. Yani na feel nataka tu kumpima babe wangu vile ako.
Na eh?
So huyo girl dem pia anakuwa mcheap, ana chip in. There is a time hadi nilichat na mmoja, nikamleta hadi penye niko, nikamzaba tu, nikamsambaratisha. Yeah, sawa.
Police case ama?
Hizo tumezoea mapitri tumeshikiwa, lakini sasa nimefika mahali I'm tired by the way.
Sasa hiyo ni relationship ya kwanza na umechoka.
Na nimechoka
Ni kumaanisha amekuwa heartbreak sana.
sana.
Na sasa ukitaka kuingia kwa relationship utaweza kuingia?
Huyo mwenye anakuja naye ajipange tu kwa sababu najua kila njia zote.
Ngoja, fans, my fans, vipi? Mnataka namba ama nini? Mjaribu kadri ya uwezo wenu au vipi? Peana namba.
Siwezi peana kwa sababu mimi sitaki kujaribiwa. Mwenye anakuja akuwe ready, si kujaribu.
Sasa kuna mtu hapo anakuocha ako ready.
So okay, namba yangu tupatane pale kwa comment section, nitakuwa nimedrop namba yangu.
Guys, ingia comment, sema namba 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 namba, alafu then atakutumia. Usikose guys, kumbuka ni Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo, yani unasema swadakta.
Freshi. Bye bye.